Hii ni hesabu ya Amplifier. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani. Hesabu ya Amplifier kwenye page namba 2 leo inatokea Rock City Mwanza. Tumeona tayari kwamba jeshi la polisi limetoa taarifa ikisema kwamba limemkamata kijana ambaye alikuwa anatafutwa. Yaani jeshi hilo siku kadhaa zilizopita lilitangaza kwamba linamsaka kijana huyo popote alipo baada ya kuposti video akisema anamuuza mtoto aliyembeba kwa shilingi 1,100,600. Video hiyo ya huyo kijana aliposti kwenye mtandao wake wa TikTok na hiyo video ikaenda viral, ikasambaa na watu mbalimbali wakawa wameona hajafanya kitendo cha kiungwana kusema anamposti huyo mtoto, na alimposti pamoja na kumuonesha sura yake. Pamoja na kwamba kijana huyo baadaye alikuja akasema alikuwa anatania na video ile aliifanya katika tu kutengeneza maudhui aka content, bado polisi walisimamia msimamo wao kwamba wanamsaka na wanamtafuta, na hatimaye amekamatwa jijini Mwanza. Polisi wanasema ni dereva wa bajaji.
Huyo jamaa.
Yeah.
Noma.
So baada ya polisi kusema kwamba wamemkamata, tunataka tujue, maana hii ndio kesi ya kwanza ya aina hii mimi kuisikia.
Hata mimi.
Mtu kusema anamuuza mtoto, baadaye akaja kusema alikuwa anatania katika kutengeneza content.
Anauza.
Je, sheria inasemaje na itamhudumia vipi mtu wa namna hii? Tunaye wakili Henry Mwinuka, upande huo wa sheria yeye ndo mbobezi.
Ukitaka ukishika unamuuza mtu utakuwa unadaiwa shilingi ngapi? We.
Noma sana.
Sio poa.
Hello.
Hey, my brother Henry Mwinuka.
Yes, Millard, mambo vipi?
Safi ndugu yangu bana, heri ya mwaka.
Shukran kaka, heri kwenu pia.
Bana, asante sana ndugu yangu. Asante kwa time yako pia. Najua gumzo la leo ni hili la huyu kijana ambaye alipost kwenye TikTok kwamba anamuuza mtoto kwa shilingi 1,600,000. Baadaye akaja akasema hakudhamiria kile alichokifanya, bali alikuwa anatengeneza tu content, lakini yule ni mtoto wa dada yake na haizi kufanya hivyo. Lakini polisi wamemkamata. Sheria inamhudumia vipi mtu wa namna hiyo?
Sasa unajua huyu alichokuwa anakifanya mahakamani, mara nyingi unapokuwa mtu kakamatwa na kushtakiwa kwa kosa la jinai, huwa lazima kuna element mbili zithibitishwe. Kwanza kuna element tunasema ni mens rea. Mens rea ni kama mental status, kwamba alikuwa anafanya hicho kitu kwa kudhamiria, yani maanake alikuwa ana dhamira ya kufanya kosa la jinai, lakini pia kitendo ambacho alikifanya ni kosa la jinai. Kwa hiyo kukitokea muunganiko wa hivyo viwili ndio mtu anakuwa amefanya kosa la jinai. Lakini kwenye mantiki nyingine, kwa sababu zipo taarifa zinazoonyesha ni kama alikuwa anasema yule mtoto, yani anazungumzia viungo vya yule mtoto. Sasa sheria inazungumzia katika namna tofauti tofauti, hasa sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 inazungumza kwenye mazingira tofauti. Kwa mfano ikitokea huyo mtu kweli ametekeleza kitendo hicho, kwanza yule mtu ambaye pengine ikitokea mtu amenunua viungo vya binadamu mwingine, akikutwa navyo viungo hivyo, maanake atakuwa amefanya kosa. Yaani kukutwa una viungo vya binadamu kwa namna yote ile unakuwa umefanya kosa, na adhabu yake ukikutwa na hatia na mahakama yetu ikikutia hatiani unaweza kufungwa mpaka miaka 30 jela. Lakini katika namna nyingine, ili uweze kutoa viungo vya binadamu, tuchukulie kama figo na vitu vingine ambavyo unataka labda viuzwe, katika hali ya kawaida kama utafanya kitendo hicho kikikamilika, maanake huyo binadamu hawezi kusurvive. Kwa katika mazingira hayo anaweza akawa labda amefariki. Kwa hiyo kama atakuwa amefariki, maanake utashtakiwa pia kwa kosa hilo la kufanya mauaji ya kukusudia. Na ikitokea haukufanikiwa, lakini ulikuwa unataka kufanya hicho kitu na hakukuwa umekikamilisha, maanake unaweza ukashtakiwa kwa kosa la kujaribu kuua ambalo adhabu yake ni kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo yeye kauli yake ile ya kuongea vile jinsi ambavyo ameongea, of course moja kwa moja huwezi ukasema labda utamfunga, lakini kauli alizoziongea zikikamilishwa na vitendo husika vinaweza vikampelekea akawa amefanya kosa la jinai.
So kwa hiyo pale Adhabu yake kwa sababu yule mtoto yuko salama, hajapatwa na tatizo, adhabu yake haiwezi ikawa sawa na ambavyo watu wengi wanategemea.
Yeah. Yes, ingekuwa amekamilisha kitendo hicho moja kwa moja kimekamilika, basi huenda angekutana na adhabu ambazo nimezisema, kutegemeana na kile ambacho angetaka kukifanya kingekuwa kimempelekea wapi, kwa sababu unaweza ukajaribu kutaka kufanya alafu ikatokea mazingira watu wakaingilia kati, kwa hiyo tukio likawa halijakamilika, kuna kosa lake linaitwa ni kuattempt kufanya kosa hilo, au unaweza kuwa umelikamilisha, na ukilikamilisha katika hali ya kawaida huyo mtu lazima hawezi kusurvive, yani hawezi kutolewa viungo kama figo zote alafu ukasurvive papo kwa papo. Kwa hiyo katika mazingira hayo lazima utajikuta umeingia kwenye hilo kosa. Na hata ukiangalia sheria ya mtoto ya mwaka 2009, kwa bahati mbaya inazungumzia mazingira ambapo mtu anafanya vitendo ambavyo ni kama vya kumpa adhabu kali mtoto, ndio anaweza kujikuta na hatia. Sasa huyu kwa mazingira ambayo alikuwa anayazungumza pale, huwezi kusema alikuwa anatoa adhabu au kitu kama hicho. Yes.
Kwa mfano mama yake na yule mtoto akaenda akafungua kesi, akasema kwamba yale maneno yamekuwa, yani, au mtu yoyote tu mwingine akawa katika utani hivyo ambavyo alikuwa anaongea hivyo, mimi nimetishiwa kwamba nitatolewa viungo, yule anaweza akafungwa ama inakuwaje?
Sasa sheria ya mtoto of course inakataza pia tu mtu kufanya vitendo vya jumla ambavyo vinaweza vikawa havileti afya katika well-being ya mtoto, yani katika ukuaji wake. Kwa mfano, kitendo cha kumexpose mtoto kwenye video ambayo anaongea matendo kama hayo, na hiyo video imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, maanake hiyo video kwanza itaishi muda mrefu. Kwa hiyo huyu mtoto anaweza baadaye akishakuwa pia ikawa inamletea madhara ya kisaikolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo anaweza akashtakiwa kwa kitendo cha kama vile kufanya vitendo vya kikatili dhidi ya mtoto na kumfanya mtoto labda kuwa kwenye hali ya kutokukua katika mazingira salama, ile well-being ya kawaida ambayo ni mental zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo hapo anaweza akashtakiwa kwenye engo hiyo.
Okay.
Yes.
Sawa my brother. Asante sana Henry Mwinuka, wakili, kwa time yako kwenye page namba 2.
Pamoja sana.
Asante sana. Okay, ikumbatie page namba 3 na Yahya Muyenjwa Njenge.
Mchezo.
Coming up next.
Oh yeah.